HUWEZI kumshinda adui yako kama unamuogopa. Huwezi kumshinda adui yako kama unamuogopa. Nitasoma neno la Mungu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 11. Naye akasimama akapiga kelele majeshi ya Israeli akawaambia, mbona mmetoka kupigana vita? Je, mimi si Mfilisti na ninyi si watumishi wa Sauli? Jichagulieni mtu akanishukie mimi, kama akiweza kupigana nami na kuniua, sisi tutakuwa watumwa wenu. Nami nikimshinda yeye na kumuua, ninyi mtakuwa watumwa wetu na kututumikia. Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane naye. Basi Sauli na Waisraeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika na kuogopa sana. Ujumbe wa leo tunajifunza, huwezi kumshinda adui yako kama unamuogopa. Maana yake hatupasi kuwaogopa maadui zetu, au hapasi kumwogopa adui yako. Tumesoma neno la Mungu wa Israeli siku moja walipanga kupigana na majeshi ya Wafilisti. Lakini kabla ya mapigano hayo alitakiwa atokee shujaa mmoja mmoja kila upande, ili kwamba wapigane nao, na kama wakiweza walitakiwa wao watumwa kwa wale walioshindwa. Biblia inamsema shujaa mmoja Goliati kutoka jeshi la Wafilisti alipojitokeza Israeli akawatukana, akasema maneno ya vitisho, walimuogopa sana. Nataka nizungumze na wewe siku ya leo. Tunataka tusaidiane kupitia ujumbe huu ya kwamba huwezi kumshinda adui yako ukimuogopa. Tunawaona Waisraeli pamoja na mfalme wao Sauli walikuwa wamewaogopa sana, walikuwa wamemwogopa sana Goliati, na ndio maana ushindi wao ulikuwa mgumu. Nataka niseme siku ya leo, hata kama ni kwa msaada wa Mungu, hata kama unaye na Mungu, hata kama unazo na nguvu za kumshinda adui yako, huwezi kumshinda kama umemuogopa. Nisikilize, Goliati alikuwa ni saizi ya kushindwa. Goliati alikuwa ni saizi ya kupigwa na Waisraeli, lakini shida yao walikuwa wamemuogopa. Lakini shida yao walikuwa wamemuogopa kwa maneno na kejeli, kwa muonekano na umbo lake. Nataka niseme na wewe nikusaidie, mtu wa Mungu, usiwaogope maadui zako, usimwogope adui yako, usiwaogope maadui zako, usimwogope yule anayekutisha. Wapo watu wengi siku za leo na wao wanaogopa kama hao walivyokuwa wanaogopa. Wapo watu wengi siku za leo, mpo watu wengi siku za leo, ukiwaona maadui zako na nyong'onyea. Nataka nikukumbushe, huwezi kumshinda adui yako kama unamuogopa, hata kama ni kwa kumtegemea Mungu, hata kama ni kwa kutamka jina la Mungu, kwa sababu umeogopa, kwa sababu umeogopa, na silaha utakayoitamka haitafanikiwa. Na silaha ya kumshinda adui inatakiwa itamkwe na mtu ambaye hajaogopa. Nataka nikukumbushe, usiogope maadui zako. Usiogope maadui zako mama, usiogope maadui zako baba, usiogope maadui zako kijana, usiwaogope maadui zako. Sijui ni wangapi wanaokufadhaisha, sijui ni wangapi wanaokufuatia maisha yako, sijui ni wangapi wanaokutesa wewe, sijui ni wangapi wanaokutisha. Leo nakutangazia, adui unayemwogopa huwezi kumshinda. Nataka tusaidiane ujumbe huu ya kwamba tusiwaogope maadui zetu. Usiwaogope maadui zako, usiwaogope maadui zako wanaokutisha ofisini, usiogope maadui zako wanakutisha kwenye kazi, usiogope maadui zako waliokuzunguka, hata kama ni wangapi, hata kama ni wangapi, usiwaogope. Huwezi kumshinda adui yako unayemwogopa.
Lakini nataka nikupe ujumbe mzuri. Baada ya kutokea kijana mmoja anaitwa Daudi, mtu ambaye hakumwogopa Goliati, zilipigwa, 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 akashinda Daudi kwa nguvu za Mungu, lakini chanzo chake ilikuwa ni ujasiri.
Mungu akusaidie unayeogopa maadui zako. Leo nataka nikwambie, usiwaogope maadui zako. Simama mbele ya maadui zako kwa ujasiri. Kuogopa maadui ni hatari zaidi. Kumwogopa adui ni hatari,
huwezi kumshinda.
Naomba utiwe moyo na neno hili, usiogope maadui, hata kama ni kazini, kwenye biashara,
wanaokunenea maneno mabaya, wanaokusimanga, usiwaogope. Simama kwa ujasiri, tembea mbele yao kwa ujasiri, mwonekano wako kwa ujasiri, kusema kwako kwa ujasiri, kuomba kwako kwa ujasiri, kuimba kwako kwa ujasiri, kufanya biashara kwako kuwa ni kwa ujasiri. Usiwaogope.
Mungu akubariki kwa ujumbe huu. Naitwa Mchungaji Andrea Labani Daniel, napatikana mjini Mwanhuzi. Nataka nikuombee sasa wewe ambao umejaa hofu na woga.
Baba, katika jina la Yesu Kristo ali hai, nina mtu hapa ambaye amenisikiliza. Tusiwaogope maadui zetu. Tumejifunza siku ya leo, huwezi kumshinda adui yako unayemuogopa. Naomba msaidie mama huyo anayeogopa maadui zake, msaidie baba huyo ambaye ananitazama anayeogopa maadui zake, msaidie kijana, msaidie mchungaji huyu, msaidie mama huyu, msaidie kijana huyu na binti huyu. Baba, mpe ujasiri na nguvu ya kushinda ndani yako, e Mungu. Inapatikana kwa watu majasiri tu, watu majasiri tu, watu majasiri tu. Ulimwambia hata Yoshua, usiogope mambo yatakayokupata. Leo hii Bwana, kupitia neno hili akajengwe mtu huyu, ukampa ujasiri na nguvu na uweza wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Barikiwa sana.